Good morning to you, Kenyan citizens. Welcome. This is the Current Affairs segment, your trusted source for the latest news, impactful stories, and insightful discussions shaping our nation and beyond. I'm Angela Kabete, and together with Mr. Kimotho hapa studioni, we'll dive into the latest headlines and uncover the truth behind the deal. So make sure that you stay tuned as we break it down right here, right now. Bwana Kimotho, good morning.
Good morning.
How are you doing?
Niko salama kabisa.
You're doing well?
Kabisa.
How is Kenya inakupeleka aje saa? Unajua still you're in a new month. Napimia pimia atmosphere unaona ni nini itakuwa.
Atmosphere saa hizi nisha adjust.
Usha adjust na ukazoea.
Yes. Na nikazoea.
Kwa hivyo hakuna kitu inaweza kusurprise sai.
Hakuna kitu itani surprise saa hizi.
All right, before anything else, lazima tupe that is our viewers an encouragement of the day, the verse of the day to keep them moving, something to motivate them.
Yeah. Yes.
And the verse of today comes from that is Proverbs 21:5, and it says, "The plans of the diligent lead to profit, as surely hustle leads to poverty."
Wow.
Unajua this is weird because hustle.
In fact, that word is one of the best. It dilute. Yes.
But our country is called the Hustler Nation. And nasema hustle leads to poverty.
And I'm very happy because even our pastor amekuwa akijaribu kudilute that thing because that word is not good.
That thing ya Hustler Nation, right? Yeah, it's not good.
Yeah, because unajua yale maneno ambayo tuna foresee yako na lot of significant with what happens to us.
Well, imagine calling our nation a Hustler Nation, yet Mungu ametupromise prosperity, financial breakthroughs.
Do you think you are a hustler nation after all these billions we are, kila siku tunazisoma?
But they will be reading billions each and every day.
I think this word now inafaa iprintiwe, iwekwe pale kwa catalog, pale kwa government offices, kwa parliament, kwa senate, ikuwe kitu guide.
Yeah. I think the verse inatuambia that planning is very important, Mr.
Yes.
Kimotho, especially strategic planning.
Yeah.
It brings success.
Yes.
Si unafanya tu mambo hivyo without planning, without knowing where to start.
Hapana.
Yeah.
And the best thing is that when you do all these things, wakati unaifanya sasa, wakati Mungu anakuongoza, it becomes even easier for you and everything inakuwa iko sawa kabisa. But I'm very happy that that word, you may dilute.
Mambo ya Hustler Nation.
Yes.
And still this is telling us because wanaongelea pia mambo ya succeeding, it leads to profit. I know there are steps zenye lazima uta make, Mr. Kimotho.
Yeah.
People want the profit, but they don't want to make the steps themselves.
Yes.
Forgetting that you cannot succeed without following the right procedure. Na kuna kitu inaitwa patience hapo katikati. How patient are you?
Yeah. Also pia kuna patience. Na pia kumbuka, if you combine it pia na the word of yesterday, tuliongea mambo pia ya training. So inamaanisha kuna vitu ambazo lazima upelekane nazo ndio ufikie ile lengo ambayo iko pale. And this is some of the steps ambazo watu wanataka kuskip ama hawataki kupitia, lakini wanataka wafike the other side. And actually now if you follow the word of God vile ambavyo inasema, unaona sasa hapa inatu encourage ya kwamba all this is going to lead us now to profit.
Yeah, that's true.
Yeah.
For our viewers, make sure that remind yourself each and every day, planning is very important and diligence pays off in everything that we do. And for you to have that profit that you desire to have, probably let's say it's in your business or you want to succeed financially, why don't you remind yourself there's something that is called patience when it comes to making profit? Lazima kuna steps, sometimes you fail, Mr. Kimotho.
Yeah.
Failure inakuanga hapo.
It is part of it. Unajua hata wakati wa training, wakati wa nini, unaenda unaanguka kidogo, unafanya nini, unatakiwa kidogo, unaamuka, unafanya nini. Saa zingine kunakuwa na challenges, unaenda kupractice, kunakuwa na this rainy season ama anything. So kuna hizo challenges ambazo ziko.
Yeah, it's true.
So we should now pick up and see the advantages na to focus.
Yeah. Actually, someone was saying that failure is a prerequisite to success.
Yes.
Hiyo ndio kitu yenye watu husahau.
Unajua pia ukifail leo na uchukue positive, the same is ama kile kitu kilikuangusha leo, kesho sio hicho.
Yeah.
So you'll end up gaining more experience as time goes by. So wakati utafikia kwa kile ambacho umekuwa ukitamania, utakuwa uko perfect.
And in every failure, people should make a point of learning.
Yes.
Yeah.
Na ndio sasa hapo nasikia patience inaingilia pale.
Patience itself, because patience ni kitu ngumu sana. It requires steady effort from people.
It's not easy.
It sound like ukitoa, ukipronounce inakaa ni rahisi, but kuipractice inakuwa ni ngumu. But we should try to do it and focus on what is ahead.
Even in our country, tuko na patience. Mambo ya Hustler Nation ishe be calling, billions and billionaires. It's like about the patient itself.
We are going to practice patience.
Even with our country, even with our leaders.
Yes, let us practice patience. And as we practice patience, we just wait now for the right time.
Yeah.
Things will align themselves.
Yeah, the right time of God.
Yes.
Well, this is the current affairs segment, and this is where we make sure that you stay updated of what is happening. Mr. Kimotho, I have my Daily Nation with me.
I have the Standard newspaper. Yeah.
And now on the Standard newspaper, what do you have there? The top stories.
Unajua today is Friday and that is tumekuwa na the Mount Kenya tour. So yeah, kumekuwa na tour ambayo imekuwa pale, imekuwa ikiangaziwa, tulingojea, tukaona all the preparations ambazo zilikuwa pale, na sasa I think either itaisha leo ama kesho, but so far tumekuwa tukiona the reactions, tumekuwa tukiona now what has been happening, eh?
Kumekuwa na tour. Yes.
And remember that tulisema there are some of the leaders ambao wamekuwa wakijisingizia that is behind the president move hivyo hivyo, but jana kuna watu ambao walikipata. Yeah, kuna some of the leaders, that is Kimani Ichung'wah and that is Kiunjuri, they face walipata heckling kutoka kwa the residents ambao walikuwa pale, and it is very surprising because kumekuwa kukitulia in other places, but jana nafikiria mahali walifika inamaanisha kuna watu ambao waliamua kuexpress themselves to certain leaders.
Expression.
Yes, because wakati sasa hapa kama hapa naona gazeti ikisema wakati that is as Ichung'wah took the mic, he was immediately booed. The crowd which had earlier listened. So umesikia the crowd ilikuwa imelisten to the ICT cabinet secretary William Kabogo, but sasa wakaturn that is hostile to him. Then the reaction yake pia naye akasema, "No one can scare me." That is what now he was trying to do. So despite his attempts to calm the crowd, watu waliendelea bado kumboo hadi wakati alimaliza kuongea. So ukiangalia nao hii inamaanisha sasa that watu wameanza kuwa very selective because unajua sasa now huyu mbunge, he is now associated now na the impeachment of the former deputy president. He is also now also kwa wakati kulikuwa na finance bill, pia yeye alikuwa mmoja wao, alikuwa pale. And also there are also some of the statements zenye aliongea pale in reaction to the demonstrations zilikuwa pale, na kuna vile alisema kuhusu the Gen Z at that time. So sasa unaona bado kumbe watu bado walikuwa wameweka hayo maneno, wakasikiza vizuri wale wengine, but to him sasa wakati alifika pale, not only him, pia kuna that is Mwangi pia Kiunjuri, pia naye pia alikipata the same thing. So unapata nao kuna other leaders pia walikuwa wanajaribu nao kuexpress to express now what was happening. Pia tuliona Nyandarua, that is a women representative, that is Faith Gitau, was not spared, and pia wakati alikuwa ajaribu kuaddress the nini, that is the crowd, pia walifanya heckling. Unajua kwanza yeye ndio women representative wa hii area. So unajua huyu Ichung'wah si wa huko, ni wa elsewhere.
It's true.
So but the women representative, yeye ndiye ambao hao ndio watu ambao walimuelect, but pia walikipata.
Yeah.
So those are some of the things ambazo zilikuwa pale na hizo ndio reaction yenye ilikuwa pale. Na I think maybe walikuwa wanafikiria maybe kwa sababu wamekuja nao wakiride down now on their president, walikuwa wanafikiria mambo itakuwa mzuri, but kumbe ilikuwa very selective na watu wali express what they were, kulingana na vile walitaka.
Yeah. And another story is still in politics. Oh my goodness, politics never sleeps.
Ah, tulisema anytime tukifungua newspaper tupate politics.
Tukose politics.
Ah, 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 ah.
Probably itakuwa renewal, transformation.
Yes.
And I can see here they say that top security chiefs dance with politics. Watu wenye waliwekwa juzi, Mr. Kimotho.
Yeah.
I'm just saying that wameandika red flag. They're calling it a red flag.
Yes.
And they're saying Inspector General of Police Douglas Kanja's speech in one of President William Ruto's political rallies in the outgoing tour of Mount Kenya has triggered outrage over perceived dabbling in politics by security chiefs.
Yeah.
This follows last week utterances by Chief of Defense Forces General Charles Kahariri and National Intelligence Service boss, that is Haji. And actually wameandika speech ya kila mtu, Mr. Kimotho hapa. And wacha nianze na that Chief of Defense Forces General Charles Kariri, na wanasema that this is what he says. Actually, hii ndio aliambia watu.
Okay.
So when people say that they are tired of this government, a government that they elected on their own, a government they elected on their own, and say must go, that must be done according to the constitution. That is what he said.
Yeah.
And the Inspector General of Police Douglas Kanja alisema, aliuliza watu, "Are you happy to see our president here? Do you want him to come back again? We are still doing our work."
Yeah.
And now that is the National Intelligence Service Director, that is Haji. Alisema, divisive politics has found a new breeding ground on our social media platforms. This is polarizing our people and undermining national cohesion. Yet, national cohesion goes hand in hand with national security.
Yeah. Yes.
Now, they said that story is on page 4 and 5. Let's check it out.
Actually, it's also the same story. Naona iko page 5 of Standard newspaper.
Hii story imeleta mambo.
Nimeleta because now the Law Society of Kenya wanasema now, according now to the, that is the lawyer lobby took issues with the remarks which they argued betrayed Kanja's bias, arguing they contradicted section 23, that is subsection 2 of the Leadership and Integrity Act, which prohibits state officers from engaging in political activities that may compromise or be seen to compromise the office that they hold, eh? And also bado pia the same thing ina criticize, inaelezea kwamba that is according now to our constitution, there is how that is the civil servant or the state officers should behave. And actually now hatujawahi ona any IG akifanya vile alifanya, because alisimama pale, it was a political rally, haikuwa that is an official organized that is a meeting. So alikuwa pale na alikuwa in full uniform, so na akaongea haya maneno.
In full uniform.
Yeah, unajua akiongea
Talking of politics, and that is not kwenye unafaa kukua.
yes, because ukumbuke some of the statements kama ambayo ilisemwa na that is the huyu that is mkubwa wa majeshi, akawati alikuwa anaongea haya maneno, he was not in full uniform, he was just in that is the normal attire.
Tuseme yako better.
So unajua ukiwa in uniform inamaanisha sasa that is any it kind now anything you say inaweza kuwa an order, anything you say it is formally, officially, because you're in uniform.
Yeah, because you're in uniform. Yeah.
Uniform iko na a lot of significant. So that is now the IG alisimama pale vile politician anafanya na akauliza watu now this statement ambazo aliuliza pale, "Are you happy to see our president here? Are you grateful? Do you want him to come back again?"
You know, that sounds like campaign mode.
Unaona, we are still doing our work.
Our work kama yeye aongelee kazi yake.
So unaona sasa kulingana na hii nini statement, eh? Then ukiangalia vile that is Nurul Haji alikuwa anaongea, then unakuta mkubwa wa majeshi venye alikuwa anaongea, then now the Inspector General vile alikuwa anaongea pale, it shows you that kuna compromise in some of the state office.
And that's why tunaambiwa hapa they are dancing in politics. Actually, on page 4 by Daily Nation, I can see kuna mtu alisema, "We demand that Mr.
Yeah.
Kanja forthwith withdraws and restrains from engaging in any political mobilization, rallies, or discourse, especially in his official capacity."
Yes. Not him, due now to the office that he holds.
Yes.
Because to him personally, hajazuia to engage in any political activity, but due to the office that he holds, ndio sasa ina mlimit kufanya some of these things ambazo ziko hapa. Because now unaona sasa pia the LSK pia wana argue that the National Police Service Act, which requires the IG to uphold that is a national values and principles prescribed by the Constitution and National Police Service standing orders that prohibits officers from making statements that compromise That is their neutrality, because they're supposed now to be neutral. Because if for instance now he was now supposed to do something else, eh? For example, sasa kama hapa kunaona kuna hii heckling, sasa ata arrest nani? Because
Ata because he's part of the politicians.
Sasa unaona sasa atakuwa bias because he's not, yeye anafaa kuwa mahali aangalie, akuwe mwangalifu na that is even according now to his judgment, inafaa ikuwe neutral. So ukiangalia nayo hapa ina compromise now what we are doing, especially remember kama saizi that is now kuna formation ya IEBC inaendelea. So inamaanisha that is in some months to come kutakuwa now preparation now to the election. So kama security forces tena wameanza sasa kuonekana kuna mrengo fulani ambao wanaegemea, inamaanisha hapo kuna issues because he's supposed now to work for the government.
Mlengo wa serikali. Mlengo wa serikali.
So exactly, so he's now supposed to portray now his government attributes, but sasa wakati sasa anakuwa align now to the political venye zilikuwa hapa hivi, maybe kama angekuwa pale na asiongee, maybe haingekuwa na lot of issues. But now wakati alipatiwa nafasi ya kuongea, so unaona imekuwa na that is na all those different opinions. Na pia ndio now the LSKs, kwanza LSK hapa walikuwa wanamwambia now he's now supposed to quit.
He's supposed to quit.
Yes.
Sheria ichukuliwe.
But now the funny thing is, because now wale watu ambao wanafaa wamuite ni now the MPs, that is ambao wako now under the committee ya security.
The MPs, Mr. Kimotho.
So and now you can imagine now the same MP. Sasa unaweza imagine sasa kama huyu ambaye alikuwa anafanyia heckling anaweza enda kuita Inspector General, kuja tuelezee ulikuwa unafanya nini kwa ule mkutano. Si ataenda kumwambia nataka uchunguze wale vijana ama wale watu ambao walikuwa na heckle, walikuwa wanafanya hivyo kwa kina nani, wametumwa na kina nani.
Yes.
So instead now focusing now on real issues ambazo zinaweza tusaidia. So unaona now tunaanza kudivert.
Actually, I can see they say Mr. Musyoka had also accused Mr. Kariri of an attempt of curtail the freedom of expression provided in the Constitution. Now, alisema, we have heard our security chief remarks. Kenyans must wake up to the president's threatening a stance of civil liberties. This illegal notice of deploying KDF against Gen Z protests must be withdrawn immediately. That is Mr. Kalonzo said.
Yeah, because unajua sasa hiyo ina compromise our security issues, eh? And unajua now these arms zinafaa ziwe so much independent na hawafai wakionekana wakiegemea any side. So all the leaders now ndio unaona wana kama, but at the end of the day, hizi complaints zote, because now kama the LSK, najua now wataenda to the you know wataenda kule kotini, ndio maybe now the court now can be able now to intervene. Now on the other side pia now wabunge ni wanafaa wa address this issue ama the Senate. But we all know now what normally happens. So maybe now we'll see what to do, because pia na yeye najua maybe akifanya hivyo alikuwa anajua kile anafanya. Maybe now he's also prepared, because ukiangalia statement yake hakuongea mambo mengi. He was just very brief kwa yale maneno ambayo aliongea. So na maybe for example hata kesi ikikuwa presented, itakuwa presented na yale maneno ambayo aliongea pale. Hiyo statement tu ambayo alisema, "Are you happy to see your president here? Are you grateful?
Are you grateful?
Do you want him to come back again?"
Is he campaigning? Unajua tu huwa anasema hivyo wakicampaign.
So we are still doing our work, Kanja said.
The work is it campaigning? Because Mr. Kimotho, yeye anafanya nini huko? That's my question.
So maybe they are going to argue on the kind of na the capacity as why he was there, and pia the capacity and ya ile invitation ambayo alifanyiwa pale. And because ukiangalia sasa aliadresiwa kama mtu wa the same region, not now the IG.
Oh yeah.
Yes, because hata pia the language pia ambayo alitumia nao naona pia ilikuwa ni language ambayo ni ya Kikuyu. So inamaanisha sasa kuna ile point ambayo maybe ilikuwa inafaa ifike kule. And so kuna hizi statement, so kuna hii argument ambayo maybe inaendelea, we yet to see, because pia tungetaka tujue hiyo interpretation na tungetaka pia tuweze kuielewa vizuri, because some of the issues ikiraise up ndio kwa nini so many Kenyans ama wengi wetu huwa tunajua kumbe kuna sheria fulani kama inafaa ifanye kazi, so that all these orders can be implemented the way they are supposed to do.
Okay, away from that, another story is I can see here, they're saying wameandika unity highlighted in red, and they're saying public awareness important and mainstream media needs to play a role in shaping it.
Yes.
EACC and media agree to join hands to fight against graft and corruption. That's a good thing.
It is a good thing.
Finally have a good report.
Yeah, we have a very good that is a report.
Yes.
Now the challenge is the implementation of the report, because the EACC wamekuwa kufanya kazi yao, wanaenda wanafanya investigation hapo, wana one person, wanaangalia alifanya, kulikuwa na hii pesa ambayo ilifanyika. Sometimes the media wanakuwa wako pale. Tunaona pia the EACC, that is wanaenda pia wana arrest, that is some of the traffic officers. The media wako pale wanachukua hizo, that is na inaletwa kwa news and so forth. But after the outcome, because now the EACC kuna ile kitu ambayo kuna mahali wao wanafika, because now kuna certain powers hawajapatiwa. So wakifika pale wana present their case to the DPP.
Yeah, it's true.
Now the DPP anafungua kesi, anawapeleka kule kotini. So ikienda kule kotini, nao kuna vile ambayo inadecidiwa, either kesi inasikizwa pole pole, ama kunakuwa hakukuwa na enough evidence, ama kuna kuwa na any other thing ambayo inaendelea pale. So it is a good thing ambao wameshikana na the media, but pia tungetaka now the whole process iweze kuangaliwa, because unaweza kuwa, by the way, wamekuwa wakifanya kazi mzuri.
Yeah, it's true.
Wanasema governor fulani alifanya, because tumeona wakifanya, governor fulani amefanya, amefanya, amefanya. Na pia ujue it is the same report ambayo pia that is a former governor wa Kiambu alikuwa arrested for. Yeah, because waliangalia kufanya investigation na mambo yale mengine, na sio yeye peke yake.
Yes.
Kuna some of the governors pia wamepelekwa kule kotini, but hadi saa hizi tunaona wanaendelea na kazi.
Yeah, it's true.
Kuna wengine walipelekwa pia kotini before the election na wakapitishwa na the IEBC na wakaendelea kuvie. So we are wondering now, kweli kuna watu wana bend the constitution ama what is happening?
Tuana bend.
Yeah, because sasa inamaanisha kuna wengine maybe ikifika ni time yao wanafunikia kidogo, wanavuka kule, alafu kuna hizo issues ambazo tumekuwa tukiangalia. So we are really hoping that the whole process can be addressed, hadi ifike mahali sasa tunaona kuna mtu ambaye maybe amekuwa nini sentenced vizuri kwa sababu nayo ya due to corruption, na hiyo inaweza zuia hizo loophole ambazo ziko pale.
So that people can learn a lesson from that, especially the leaders themselves.
Yes. Because there are nations, due to that kuna other nations zo tumekuwa tukiona corruption ukifanya tu kidogo, kitu kidogo, wacha yetu yenye tunapeleka pale kidogo tu hivi kuna nyongwa.
Yetu wanapewa bond, Mr. Kimotho. Unaambiwa tu ulipe 1 million alafu unatoka, hiyo mambo imeisha.
So unajua tungekuwa tumeona kama kuna leader maybe sasa kesi yake imeangaliwa pale na ameambia sasa wewe tunakufunga miaka 12 na hakuna bond, hakuna anything, kwa sababu sasa wewe umeshachukua public money. Because kama tulikuwa tumeangalia kuna maybe a certain governor tulisoma jana, if is going to be verified, ya kwamba alichukua some amount from the hospital allocation akapeleka kwa division conference.
Akapeleka kwa devolution conference yake sasa.
So unaweza kuta hiyo pesa kama ilifaa iende kwa hospitali, inamaanisha ilihatarisha maisha ya watu. So at that period ikiweza angalia wale watu wamekufa na hiyo circumstance, maybe hii pesa kama ingeenda pale ingeokoa maisha yao.
Yeah, that's true.
So huyu anafaa ashtakiwe kwa kulingana na hiyo allegation. So kama tungekuwa tumeona watu kama hao wamechukuliwa na wamefungwa pale, unajua sasa psychologically watu wangekuwa wameangalia, na wale watu ambao wana practice yuko na hizo loopholes zote zingekuwa pale, zingekuwa zimefanya nini? Zingekuwa zimezuiwa. So we are really hoping that the whole process ambayo ina contain out to them inafaa iangalie, because hao wanafanya kazi mzuri, but wakifika pale kuna pia limitation ambao wako nayo, and then maybe now ikiendelea kule mbele ndio unakuta kuna vikwazo zingine.
But you saw that is wanasema to boost investigative journalism, Ms. Koome urged the commission to set aside a portion of recovered assets for supporting media. And she said this will help counter revenue shortfalls and provide training for journalists specializing in corruption coverage. That's what she said.
And it is a good thing, eh?
Yeah.
But now the fact remains, kuna ile reality of things.
Kuna kusema na kuna reality of things.
Yeah, kuna reality of things, because yeye anatoa statement ya kusupport now the move, but kuna some of the mechanism ambayo inafaa iwekwe pale, because hata the journalists wakikuwa equipped na investigation, kuna limitation. They cannot arrest, they cannot na yale mambo mengine ambayo yako pale. So bado watakuwa na rely na the other arms of government. Yes.
Away from that, Mr. Kimotho, I have an interesting story here.
Yes.
And I can see imeandikwa a Kenyan woman, 40, age yake ni 43, arrested with that is 270 million cocaine at India airport. Nakumbuka kulikuwa na similar story like this, Mr. Kimotho.
Yes.
Now I'm wondering, kwani Kenyans now wamekuwa drug traffickers?
Unajua, because nakumbuka kuna wakati that is the prime cabinet secretary alikuwa amesema kuna watu maybe Almost to 1,000 ambao wamekuwa arrested in other nations, eh? Na hakupeana the data, the real data ya why they have been arrested ama why they have been hold, that is a hostage in other nation, eh? And recently tumekuwa tukiona now that is some cases zimekuwa associated. Kumbuka pia kuna another case, kuna wengine walishikwa in another nation. Sasa hiyo inasema pia nayo ameshikiwa kule India. And actually now internationally pia hiyo si picha mzuri.
So unajua itatuchomea. You remember the first one, at least probably tulisema, you remember Nduta?
Inatuchomea. Yes.
Yes.
Because yeah, according now to her case, wakati alikuwa anasema yeye it was her first time. Alifika akapewa bag, hakujua una hiyo kesi. Na at least now the argument ikajaribu kuwa lenient kidogo ndio waone vile watafanya. But sasa nao wakati sasa kunakuwa na other cases, sasa so hata ile ingine inaonekana ya kwamba ni kama ni kitu ambayo imekuwa ikifanya nini.
Another case. So itakaa,
So inamaanisha ni kama ni watu fulani ambao pia walijua kile kitu wanajiingiza nayo, wakati sasa wameenda wamepatikana na sheria upande ule mwingine, sasa tena wanaambia the government iingilie kati iweze kufanya nini, na makosa inaweza kuwa ni yao.
yes. Yeah, it's true.
So it's actually pia nao wanatuchomea.
Na ilipita aje kwa airport, Mr. Kimotho?
Na we don't know, because now unaona alipatikana nayo kule, sijui kama wamesema alipatikana nayo that is kwa nini, kwa airport akina kwa Indian airport.
Yeah, kwa Indian airport akiingia, yes.
So it also shows that kama alitoka nao hapa kwetu, inamaanisha sasa kuna kitu ambayo inaendelea in our international airport ambayo iko pale.
Hapa kwetu. Kuna kitu inaendelea chini ya maji. Yeah.
So it's something because kama that is kama angeshikwa kwa other cities, akipractice hiyo ingekuwa ni kitu kingine, lakini unaona alishikiwa kwa airport, so inamaanisha alipita kwa airport yetu akascreeniwa na kila kitu akapita nayo na wakaangalia.
Na wakaangalia na labda waliiona.
Sasa kufika kule sasa ndio kule nayo akapatikana nayo. So it's something ambayo pia inafaa iangaliwe because unajua sasa tunaweza kuwa na sifa mbaya kule, wanaweza sema Kenyans, yeah, the drug traffickers, na si mzuri, and especially kama saizi vile nchi yetu tumejaribu kukuwa na sifa mzuri ya peace ya nini, kuna na mambo yale mengine.
They're drug traffickers. Yeah.
So kukiwa na some of these issues zinaweza onekana ni very minute na zinaweza onekana ni kama ziko personally initiated by a person, but at the end of the day ikifika pale huyu asomi kama yeye, sasa anasomwa kama mahali ametoka, na hiyo ndio inakuwa headline. Yeah, so it's something ambayo I don't know, but inafaa iangaliwe ina airport, na pia inafaa ikuwe pia personal responsibility ya wakati mambo kama hii inafanywa.
And now let's dive to the world of business, Mr. Kimotho. You can see they're saying that Trump strokes global trade war with tariffs.
Yes.
And they're saying President Donald Trump decision to impose as that is sweeping tariffs on U.S. imports on allies and opponents alike sparkled as threats and retaliation on Thursday, intensifying an international trade war that could stroke inflation and raising fears of recession. Unajua it affect many countries, kwanza wenye wana import vitu huko.
Yeah, kuna hiyo tax ambayo ali impose, because I can also see it pia hapa kwa standard page ya 10. And unajua sasa kuna ile that is kulikuwa na ile mkataba ya that is AGOA ambayo ilikuwa inawapea ruhusa ya kufanya that is duty free. So now sasa huyu ame uplift because now ilikuwa now the African Growth and Opportunity Act ambayo ilikuwa imewekwa pale na ilikuwa imesainiwa na the other governments ambazo zilikuwa pale.
Yes.
So yeye ameenda akaitoa na aka impose that is a tax kwa zile bidhaa ambazo sasa zinaingia kwa nchi yao. So and that's why we say that unajua pia now he is the president of United States.
Yes.
So he has been given certain mandate of doing things, eh? Na unakumbuka pia wakati nao kulikuwa na hii sheria, kumbuka saa zingine kulikuwa na kunakuwa na opportunity ya vitu zenye ziko substandard zinaingia pale. So lazima kuwe na hii sheria ambayo, so hii sheria ambayo aliweka ni ya kufanya some of the regulation ambazo ziko pale, na pia him as a president pia angetaka pia kuweza kuincrease revenue now to his nation, because ukumbuke now his nation that is imekuwa ikisaidia sana so many African countries.
Yeah, it's true.
Na ukumbuke pia alianza na ile order ya kwanza ya kusimamisha some of the funds.
Yenye ili affect Kenya hardly.
Yes, because now anashindwa hapa vitu zenyu zinaingia, that is on a duty free regulation.
Yeah. Yeah.
So inamaanisha zikiingia hapa Ile fee hamulipi, but kuna ile that is the profit mnapata. Then hapa bado tunawapatia pesa na hatuoni progress yoyote ambayo iko pale.
Ya hiyo pesa.
So now in fact now watu wana, this nation ambazo zimekuwa affected, because unaona sasa ni African Growth Opportunities Act, so inamaanisha kuna some of the other nations ambao wamekuwa affected, sio Kenya peke yake. So inamaanisha they should gear up, they should in fact wanafaa pia wakuje for your advice on Money Monday.
Wakuje Money Monday.
Yes, Money Monday ukuje uoneshe opportunities vile zinafaa kufanywa, vile wanafaa kutrain na other nations na mambo yale mengine.
Yeah.
Wasianze kulia ati oh, tumeimposiwa, tumeimposiwa. No, bado hamjazuiwa kuleta.
Yeah, unajua ni kama Mr. Kimotho, Kenya tupunguze inaitwaje the exports zenye zinaingia so that we can support our local traders, farmers. That is growth.
Yeah. So exactly.
And that is what he wants.
Na hiyo ni mzuri sana because that is each country inafaa ikuwa responsible, because kila kitu ikiwa free, ikiwa free, ikiwa free, that's unaona hata watu wakipewa funds wanazi misuse.
And that's why unapata in our country sometimes exports ni mingi sana kuliko imports.
Yeah.
And they're saying that now facing 54% tariffs on exports to the US, world's number two economy, China. Mr. Kimotho, this will also affect China.
Yes.
Unajua they usually do trading together. I don't know kama italeta war something.
It doesn't have to, because now this is business ties and some of these laws si ati ni lazima, because unajua that is hii ni vitu ambayo inaingia now to his nation. So now yeye akikaa chini na other leaders ambao wako kule na wakipitisha hii sheria, hao wanajua, and you cannot force somebody to do what now you want, because sasa siku that is sasa huku ni kwao. So sisi tu ni kuitikia kuwa bind na kuona vile tunaweza adjust na that situation, because one thing ambayo iko pale is just a duty ambayo imekuwa imposed pale, but hajazuia anything iweze kuingia now to his nation, which is also something ambayo maybe yeye ameweza kuiangalia na ameweza kuiona, and we are hoping that we are going to see vile ambavyo itakavyofanya.
Yeah, na to those countries zenye zakuwa affected, including Kenya, we need to find mechanism of surviving. And this tells us lazima to work on our economy. Tuache kutegemea nchi za nje sana. And wako na pia wa local traders wenye wako. Yes.
We have a very interesting story. Woman to repay husband 2.6 million after failed deal. It's a very interesting story.
Kwani it's politics?
No, it is not politics. Eh? The Court of Appeal has ordered a woman to repay her husband 2.6 million and some other figures, the amount he had lent her as startup capital for the business venture.
Yeah, but
So that is the husband alisikia that is the idea of the wife na akaamua kumloan hiyo pesa. So after a while sasa that is now that is biashara nayo ikakuwa nayo haifanyi kazi vizuri. So kukakuwa na hii nini issue ambayo imekuwa pale. So now kulingana na vile ninaona hapa vile ambavyo wameandika, the couple formalized the agreement within a written contract. So hadi kuna written contract ambao waliandikiana.
Written contract.
Yes, on February 14, 2013, which outlined the specifics of that is a repayment plan as well as penalties for the late payment. So despite initial optimism, that is the business struggled to attract and steady customers based. So that is kulingana ile mkataba ambayo ilikuwa pale, that is now the wife hakuweza kulipa. Na yeye ana argue, she argued that since the business was not profitable, she could not be held accountable for repaying the money. In the other hand, that is now the husband akasema he had invested his own savings into the business ambayo nayo alikuwa anatarajia itaweza kufanya nini, itaweza kuleta now profit. So now kulingana na ile lawsuit ambayo ilikuwa pale, so ndio now the court that is ikafanya hiyo kesi na ikaagiza now the wife now to pay the husband 2.6 million Kenya shillings. It's a very interesting story because hata in fact hata sijawahi sikia hivi, because tumezoea kwamba si nipatie pesa nifanye biashara yeye. Sasa lakini unaona hawa ilibidi waende waandikanie pale, because sasa huyu that is now according to the argument alikuwa na argue sasa yeye ni savings zake, so what if kama the same amount of money kama ni bank ingemloan, si bado angejitahidi kulipa?
Yeah, that's true.
So huyu anaenda na argue anasema hapana, tuliandikiana na tuka agree.
See, but it's a marriage, Mr. Kimotho. It is a marriage.
But sasa hapa ni kama sasa amejaribu kutofautisha the two. Hii sasa, hii pesa nilikupatia ni ya biashara, don't try to associate it with anything else.
Don't involve marriage and money.
Yes, assume now I'm the bank.
Oh my God.
Sasa ni bank imekupatia hii pesa, so now you're supposed to repay it.
Kai.
So it's very interesting story
Yeah, people should read that story.
ambayo iko hapa ya ambaye anaitwa Mr. Angaluki. Yes, iko kwa Standard page 3, na nafikiria hapo pia inaleta mambo fulani. By the way, I've never heard of such a story, sijaisikia hii.
The first one probably. Let's say that's the first one. Ama imekuwa ni sisi hatujawahi sikia.
Maybe ama maybe ijawahi letwa tukaweza kuifahamu ama tukaweza kuijua. But now that is the court decision, hiyo nayo iliargue now in terms of business wise, hivyo ndio iliargue.
So uko sure akimlipa hiyo pesa Mr. Kimotho, that marriage itaendelea?
Yeah, unajua sasa now the issue is kulikuwa na kitu waliandikiana, so hiyo ndio ambayo iliangaliwa. So kama hawangekuwa wameandikiana ingepotelea.
Unajua labda the lady alijiambia, ah, this is my husband. I don't have to struggle that much.
But unajua now according now to the contract haikuwa inaongelea hivyo. Ilikuwa inaongelea kwamba nimekupatia 1.9 million Kenya shillings, you're supposed to, this is the repayment plan. So inafika mahali umeshindwa kufanya, so we are as per the contract. Yes.
Yani deal ni deal, hapa hakuna mambo ya marriage.
Hii ingine waiweke kando, lakini contract yetu tulisema tunafaa kufanya nini, haukufanya.
That's an interesting stories. And still, now let's dive into the health sector. You can see they're saying that US grants Kenya, that is 44 billion for critical health projects. And when the United States Embassy in Nairobi has over the past week, where that is 44 billion, to 12 institutions conducting health and development work in Kenya. That is the fact support the health sector, Mr. Kimotho. Tunasema the new CS wa health anafanya kazi sasa.
At least now amekuja na vibaraka, because wakati ameingia tumeanza kupata all this support. We are hoping that now this support itafanya kazi vile ambavyo inafaa, because now the money has been given out, so we need now to see the results now ambayo inakuwa compared with the money ambayo imepatiwa pale, ndio pia now to si discourage wale watu ambao wametupatia hizo pesa. Yes.
And they say the funding provides significant relief for Kenya health programs, especially the HIV. Unajua HIV imekuwa affected sana because sahi drugs ni expensive. Wanasema of the 80.5 billion required for Kenya National Health Programs so that they can function well.
Yeah, it's a good thing, and we're hoping that the way we have said, we are hoping that it is going now to be utilized well.
Yeah, utilization. Tulisema pesa ziko.
Pesa ziko, pesa ziko, pesa ziko.
Pesa tutapatiwa. Pesa ziko, Mr. Kimotho, but utilization of the money ndio shida.
Vile ambavyo inakuwa utilized, ndio inakuwa na the issue.
Yeah, we have 3 minutes as we wind up. What do you have there?
I can also see that Raila leads country in mourning Oduor, his long time that is a protector. So tumeona kuna yule ambaye amekuwa bodyguard wa Raila Odinga. Umekuwa na yeye since that is 1980s. Na umekuwa na yeye, na pia naona hapa gazeti ikiandikia the way he has been very loyal. Vile pia amekuwa na the VIP approach na protection towards him. And amekuwa in each and every season amekuwa pale, so aligonjeka akaweza kusuccumb. So we are also saying that we send them also our condolences to them. But he has been highlighted. Ukiona kama huyu akiwa highlighted, inamaanisha kazi yake imeonekana, na pia it set also a very good example to the other people who are still doing the same work, because hii kazi si rahisi kuwa protecting that is sasa kama the opposition leader, na kama ile wakati wamekuwa na mambo na tear gas, wamekuwa na demonstrations, wamekuwa na mambo yale mengine, he has always been there just for the sake now of the life now of the prime minister. So we are saying also condolences to them.
Yeah,
Naona ni story ambayo imeangaziwa hapa hivi na ameandika mambo mazuri sana ambayo amekuwa akifanya. Yes.
Okay, I guess that is what we had to do for the current affairs and what has been happening.
Yeah, and so many other stories. You can grab your copy of Standard newspaper and also the Daily Nation, just to be enlightened more on some of the stories ambazo zimekuwa zikiendelea into our nation.
A word of encouragement for the viewers.
Just to have patience.
Patience.
Just to have patience in everything.
In everything. In work, family.
In everything, just have patience and just focus on the goal.
Blessed day.
Yeah, make sure that you have patience in everything that you do. And remember, kuna steps zenye lazima mtu amake so that you can get that profit and making that success that you desire. My name is Angela Kabete. I had an amazing time interacting and engaging with you and making sure that you stay updated of what is happening. This segment has been sponsored by Stark Institute and Driving School. The courses that they offer, that is ICT, cosmetology courses, hospitality courses, and driving courses. They have various branches in Nakuru County, but the main campus is in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. If you're interested, you can visit their website on www.starkinstitute.ac.ke. Still, you can reach out via the email that is info@starkinstitute.ac.ke. Till next time, bye-bye.